Uwe na imani, lazima uwe na ushujaa, lazima uwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa na imani tu alafu ukawa hauna ujasiri, alafu ukawa hauna ushujaa, ukaweza kufika kwenye nchi ile ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi vitu vitatu lazima vishikamane, lazima viwepo ndani ya mwamini. Mtu aliyemwamini Kristo lazima awe na ujasiri, lazima awe na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapopungukia ujasiri, ndio pale vita vinapoinuka, huyo mtu anajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Anajitenga. Unapopungukiwa na imani ndani yako, huwezi kumpendeza Mungu. Tutaenda kuangalia neno imani. Imani, unapokuwa na imani inakupa uhakika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani, asili ya imani, unapokuwa na imani ndani yako unakuwa na ule uhakika kile ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini neno ujasiri, ujasiri unakupa kusimamia kile unachokiamini hata kama watainuka kwa namna gani. Ujasiri ndio unaosimama, unasema kile nilichokiamini nitasimamia hicho, hakuna mtu atakayenitoa kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Ushujaa, tutaangalia neno ushujaa hapo. Kwanza unaweza ukaandika neno imani ni kuwa na uhakika mkato, uthibitisho mkato, halisi. Hivi vitu, anapokuwa mtu mwenye imani anakuwa na uhakika, anakuwa na uthibitisho kwamba hichi ninachokiamini ni kweli, anakuwa na uhalisi. Imani ni uhalisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa una uhakika, unaamini kabisa ni halisi, hichi ninachokiamini kipo. Ninamwamini Yesu kwa sababu ninaamini kabisa huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kwenye neno la ujasiri, ni msimamo wa ndani, unasimamia kile ambacho unachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwenye kipengele cha ushujaa, ni hali ya kutokuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ushujaa ni mtu asiyeogopa, ni mtu ambaye asiyepigika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakupa kushinda. Imani inakupa uhakika ndani yako. Pia ujasiri unakupa kusimamia kile ambacho unaamini wewe. Ushujaa unakupa kushinda juu ya yale hata kama mazingira yanakataa. Mazingira yanakataa kabisa, lakini kwa vile unavyokuwa na ushujaa ndani yako, hata kama mazingira yameinuka kwa, yani watu wamepinga, watu wamekataa, lakini ule ushujaa unapokuwa ndani yako wewe unakupa kushinda katikati ya mazingira ambayo hawakubali, lakini hali ya ushujaa inakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kuangalia kitabu kile cha kwanza, tuangalie asili ya ushujaa. Tufungue kitabu cha Isaya. Asili ya ushujaa ni Mungu mwenyewe. Mungu wetu ndiyo shujaa, na anapokaa ndani ya mwamini anamfanya mtu huyo anakuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Anapokaa ndani ya mwamini anaachilia nguvu ya ujasiri ndani yake, anaachilia nguvu ya imani ndani yake. Tutafungua kitabu cha Isaya, Isaya sura ile 40 mstari wa 3. Asili ya ushujaa. Samani, Isaya 42 mstari wa 13. Nitasoma. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, atapiga kelele, atawatendea adui zake mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kabisa Mungu ndiye shujaa. Haleluya. Ukifungua tena kitabu cha hiyo hiyo Isaya 40 mstari ule wa 10, Isaya 40 mstari wa 10, Inasema kwamba tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake ndio utakao mtawalio. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye na ajira yake mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inaongelea habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kwamba Yesu Kristo atakuja kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuja kama shujaa, yeye ndiye atakaye hukumu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaposema kwamba ukishuka hapa mstari wa kipengele cha B nasema na ujira yake hii mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu ndiye atakaye hukumu mataifa yote. Mungu ndiye atakaye hukumu, Mungu ndiye atakayelipa watu wa kila aina, wa kila lugha, wa kila kabila kulingana na matendo yake. Ina maana Yesu atakapokuja atakuja kama shujaa ili kuwahukumu wanadamu, ili kuwasimamisha wale ambao walisimamia kweli na kuwaingiza katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Si kama vile alivyokuja mwanzo, amekuja kwa unyenyekevu, akajitiisha, akaonekana kabisa hana kitu chochote, lakini ndani yake alikuwa na umungu, akiwa na maana kwamba mpaka nihakikishe kusudi linatimia la kumwokoa mwanadamu. Tunajua kabisa Yesu alipokuja kwa maana ya kuzaliwa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, alikuja kama mtu yani wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alijionyesha ukawaida, hakuja na ile mamlaka kusema sasa ninakuja kuhukumu. Alikuja kwa kazi moja, kwa ajili ya kuhakikisha anawafia wanadamu, anawakomboa na kuwatoa katika giza. Lakini ujio huo wa mara pili atakuja kama shujaa, atakuja kama mfalme kwa ajili ya kuhukumu wanadamu, kwa ajili ya kuhukumu kila kiumbe ambacho kinyende kinyume na sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atalipwa sawasawa na njia zake, kila mmoja atalipwa sawasawa na vile alivyotembea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya ushujaa unatokana na Mungu mwenyewe. Huwezi kuwa shujaa bila Mungu kuwa ndani yako. Ni kitu ambacho hakuna. Tunaweza tukajiuliza, kwa nini leo ndani yetu tunakuwa na shaka mbele za Mungu? Tunakuwa hatuna ujasiri, tunakuwa hatuna ushujaa. Tujiulize wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu ambavyo vinavyotufanya tukose ujasiri, tukose ushujaa, tukose kuwa na imani ni ile hali ya kuipenda dunia. Hatutaki kuachilia vitu. Tunaokoka lakini kuna vitu tunaambatana navyo. Sasa hivyo Mungu hawezi kwenda navyo. Hawezi kwenda na mtu ambaye bado anang'ang'ania ndani yake, bado kuna dhambi anaipenda, bado kuna dhambi ambayo anaishikilia, hataki kuiacha. Na ndio maana mtu huyo anakosa ujasiri kwa sababu Mungu hayupo ndani yake. Kwa sababu ujasiri wa Mkristo unatokana na nguvu za Mungu ndani yake. Ujasiri wa Mkristo unatokana na Mungu mwenyewe ndani yake. Lakini tunaposimama kwa ajili ya kufanya yale ambayo ni ya dunia, Mungu anajiondoa. Na wewe hata kama utaitwa Mkristo, ndani yako utakuwa hauna ushujaa. Ndani yako utakuwa hauna ujasiri. Kwa sababu wewe unatembea mwenyewe. Umemkiri Yesu lakini bado kuna mambo unashikilia. Umemkiri Yesu lakini bado umeshikilia dunia. Yesu ameshatuambia tusiipende dunia na mambo yake. Tusiipende dunia wala kuifuata. Leo Mkristo unaweza kumweka hapa na mataifa, lakini unashindwa kuelewa kwamba huyu ni Mkristo au sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kutofautisha kwa sababu tumeenenda kama dunia, tunanyoa kama dunia, tunavaa kama dunia, tunasema kama dunia. Wadunia wanasengenya na walokole wanasengenya, wadunia wanasema uongo na walokole wanasema uongo. Utofauti uko wapi kanisa? Tutakuwa tunalalamika ndani yangu maana sina ujasiri. Kumbe mwenyewe unamfukuza Mungu. Kumbe mwenyewe unamfukuza kwa uongo, unamfukuza kwa masengenyo, unamfukuza kwa maneno machafu, unamfukuza kwa matendo yasiyofaa. Liko wapi kanisa lenye matendo makuu na Mungu? Tumepoteza ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ni roho ya ujasiri. Roho Mtakatifu yeye ni roho shujaa. Anapokuwa ndani ya mwamini, mwamini lazima awe shujaa, lazima awe jasiri.
Ukiishi na jirani yako mganga, unaanza kusema yaani waganga, yaani waganga, huna nguvu, unakaa unauliza nini? Huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nataka kukuuliza, Mungu ndiye asili ya vitu vyote kuwako. Akiwa ndani yako anaweza kumwogopa mwanadamu, anaweza akamwogopa mganga, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Na kama yuko ndani yako, ujasiri wa Mungu utakaa ndani yako. Ujasiri wa Mungu ndio utakaosimama, hata kama watakinuka kinyume na wewe, lakini ule ushujaa wa Kristo ndani yako utasimamia kweli, utatembea katika kweli, utaenenda katika kweli, kwa sababu yuko Mungu anayeishi, anayetawala, yuko ndani yako. Kanisa tumepoteza ujasiri, tumepoteza ushujaa, tumepoteza imani kwa sababu ya michanganyo. Badilika leo. Bwana Yesu asifiwe. Badilika leo mpendwa. Nyakati zimekwenda sana, majira yamekwenda sana, wakati umekwisha. Simama imara, acha kushikilia vitu vitakuchelewesha. Acha, acha. Kama una uchungu na mtu achilia. Ni heri kuachilia, ni heri kuacha ili upate kuurithi ule uzima milele. Ni kweli shetani anatusonga, lakini tunapokuwa na Mungu tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema kwamba iweni na ushujaa, iweni na ujasiri, maana yake anajua mbele kuna vitisho. Mbele kuna vitisho. Katika safari yetu ya imani vitisho ni vingi, majaribu ni mingi. Na ndio maana Yesu anatuambia ile njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesongwa sana. Sasa wao unataka uone kwa upana, unataka uone kama mataifa, unataka uone kama wewe wa dunia hii. Sisi sio wa dunia hii. Sisi wenyeji wetu upo mbinguni. Hata sisi ni wapitaji tu. Tufungue nani? Kitabu cha Joshua. Joshua 1. Tutakuelewa vizuri, tutaanzia ule mstari wa kwanza kabisa mpaka ule mstari wa 7, tutaruka wa 9. Nitaomba mtumishi Yusufu unisomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, utaruka na wa 9. Joshua 1.
Tutasoma.
Amina.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Amina.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Amina. Ishia kwanza hapa.
9.
Ishia hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni habari ya Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona Mungu mwenyewe baada ya kufa kwake Musa aliamua kumtokea Joshua. Akamwambia Musa, mtumishi wangu amekufa, lakini sasa ninakuamuru wewe ndio usimame, wewe ndio utakayewavusha Hao watu utakaowafikisha katika ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kwenye ule mstari wa 6, Mungu anamwambia kwamba Joshua, uwe na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ndio utakaowapeleka, utakaowarithisha watu hawa katika ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumbe Mungu anataka kanisa aone ujasiri, aone moyo wa ushujaa ndani ya kanisa. Anataka aone ule ujasiri, anataka kuona ule uhodari, anataka kuona ule ushujaa, kwa sababu utakapokuwa na ushujaa ndani yako, Mungu atasimama ndani yako, atafanya vita mwenyewe, hata kama vita itainuka ya namna gani, yuko Mungu ambaye anayefanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anapotaka tusimame, Mungu anapotaka tusimamie kile ambacho anachotaka ili tuwe na ushujaa na ujasiri ndani yetu. Maana yake kwamba katika ujasiri kuko kushinda, katika ushujaa kuko kushinda. Ukiwa na ujasiri hutaogopa chochote, hutaogopa mbuni, hutaogopa wachawi, hutaogopa shirikina, hutaogopa nguvu za giza, kwa sababu ndani yako unaye Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapo wakorofi katika safari hii, wapo wakorofi, wapo wakatishaji tamaa, wapo ambao wanasimama kwa ajili ya kukurudisha nyuma, wapo ambao wanaloga usiku na mchana kukufisha. Usipokuwa na moyo wa ushujaa, usipokuwa na moyo wa hodari, hutafika katika ile nchi ya ahadi. Mungu anataka tutembee tukiwa na hali ya ushujaa, tukiwa na hali ya ujasiri, tukiwa na hali ya imani, kwa sababu ukiwa na imani ni ngao yako. Hata mishale inuka namna gani, utakuwa salama juu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na tafakari zingine ambayo si tumekuwa tukisema kwamba Mungu, kama nimeokoka, Bwana umesema kwamba sisi hatupigiki, sisi Bwana hatuingiliki, kwa nini sasa haya yamenipata? Ndugu yangu, mengine yameruhusiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yameruhusiwa na Bwana mwenyewe, kwa sababu wewe ukiachiliwa hivi hivi, wanadamu tuna tabia kusahau. Tukishatembea katika mtiririko, tukishatembea katika mema tu, tuna tabia kusahau na kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anaruhusu majaribu. Yale majaribu atakusogeza mbele za Mungu, utalia mbele za Mungu, utahitaji msaada kwa Mungu. Ndivyo ukarimu wako kila inapoitwa leo unazidi kuimarika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na sauti za kusema kama kweli hatuingiliki, mbona Yesu apigiki, mbona mimi napigwa, mimi mbona naonewa? Kumbe Mungu mengine anaruhusu. Hapo kwanza ukumbuke wewe ni Mungu wa Bwana, tena ni silaha Bwana. Wamama mpo hivi, mnapokuwa mnapika mnakatakata vile viungo hivi, mnatumiaga kisu chenye butu? Si mnapenda mtumie kisu kikali ili mtakaposimama mkikatakata katika mapishi yenu kitu kitoke kipo bora. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo Mungu. Kama wewe hutaki kutumia kisu butu, na ndivyo Mungu hataki kumtumia mtu butu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anapotupitisha kwenye majaribu ni katika hali ya kunolewa, ni katika hali ya kutengenezwa, ni katika hali ya kutengeneza uwe imara kanisa. Ukisha kuwa imara popote pale utapita, Bwana atakutumia, atakatakata mapingu ya chuma, ataharibu ngome za shetani, atakatilia mbali uganga na uchawi, kwa sababu umekuwa kisu imara, umekuwa imara, umekuwa bora, na Bwana anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka upite kwenye kamari, kwenye majaribu apite nayo. Yesu mwenyewe ameshasema majaribu hana budi kuja. Haleluya. Kwa hiyo kama anakuja, lazima ujue kabisa huko mlango Yesu ataufanya. Hayatakaa hapo, hautadumu hapo, hautatembea hapo. Wewe simama na Yesu. Jua kabisa Mungu ananiinua, ananipeleka viwango vingine, anaenda kunipandisha, anaenda kuniinua. Simama imara Mkristo. Acha kulia, futa machozi. Mungu wako anakupenda, Mungu wako anakuwazia yaliyo mema. Wakati naandaa ujumbe huu, nilimwambia Mungu, simama mwenyewe.
Simama mwenyewe. Akaniambia nenda ukaambie watu wangu, waambie kwamba ninawapenda sana, wasikate tamaa, wasikate tamaa, wasikate tamaa, wasonge mbele tu, maana uko wokovu mbele yao, uko wokovu mbele yao, wasikate tamaa. Waambie nawapenda. Tena ule upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ananiambia hivyo, moyo wangu ulibubujika. Roho Mtakatifu analilia kanisa, anasema wasonge mbele, ninawapenda, ninawazia mema. Ndio Mungu wetu anatupenda. Vita haina budi kuja, lakini ndio inatupelekea kufika katika nchi ya ahadi. Ukisoma hata habari ya wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, walikutana na vizuizi vingi. Walipokutana na vizuizi vingi, Musa alimlilia Bwana. Musa alimlilia Bwana, Mungu akafanya njia. Mungu akaleta jawabu juu ya yale waliokuwa wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo hata sisi. Yale ambayo tunayopitia Bwana anayaona, na kama Bwana anayaona, yeye ataleta msaada. Tunachotakiwa kuwa na imani tu, tuondoe shaka ndani yetu, tuwe na uhakika kabisa kwamba kile tunachokiamini ni kweli. Hakuna atakayeweza kututoa, hakuna maneno atakayotutoa, hakuna chochote kitakachotutoa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Na ndio maana Paulo alipolijua hilo akasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Iwe ni dhiki, akaona hapana. Iwe ni shida, hapana. Yawe ni magonjwa au kuishiwa, akasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Haleluya. Hata wewe lazima tusimamie, wewe na mimi lazima tusimamie hichi kwamba dhiki isitutoe kwa Mungu, wala majaribu isitutoe kwa Mungu, wala vita isitutoe kwa Mungu, bali tuendelee kuchuchumilia mbele za Mungu, tuendelee kusogea mbele za Mungu ili tupate wokovu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama Wanaisraeli walipotolewa katika nchi ya Misri, waliona mkono wa Mungu, matendo makuu ya Mungu aliyofanya. Alimpiga Farao kwa matendo ya ajabu, walishuhudia. Lakini walipofika kule jangwani, walipofika katika ile bahari ya Shamu, wakamlilia Bwana. Baada ya kumlilia Mungu, wakaanza tena kurudisha manunguniko. Hii ni ishara kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumlilia Mungu alafu rudi kumnungunikia mtumishi wa Mungu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa wana wa Israeli waliona matendo makuu ya Mungu aliye hai, lakini baadaye walipofika kwenye shida, wanaona bahari ya Shamu inawakabili, wakamlilia Bwana, huku wakarudia wakamnungunikia Musa. Na Mungu wetu hapendi manunguniko. Wewe ukimnungunikia mtumishi wa Mungu, maana yake moja kwa moja unamnungunikia Mungu mwenyewe. Hata kama ulilia mbele za Mungu, hata kama uliomba mbele za Mungu, lakini kusema ukweli umemnungunikia Mungu halisi, kwa sababu mtumishi wa Mungu amesimama kwa nafasi ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tusiwe kama wana wa Israeli, tusiwe watu ambao tusiwe kama hawana imani, tuwe watu kama wenye imani, ili tusimamie kile cha kweli cha kimungu. Wakati tulio nao kanisa lazima tutambue ni wakati ambao shetani anatafuta kulifisha kabisa kanisa lisiwepo duniani. Na Mungu wetu ameshatuambia mapema ya kwamba atakapokuja hatachukua watu walio vuguvugu, atachukua wale watu walio moto. Ukiwa baridi, yeye amesema atakutapika ukiwa vuguvugu. Na ndio maana ametuambia kwamba tuchague. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae hali ya ubaridi. Leo shetani anatumia silaha nyingi kuhakikisha anazima ile nguvu ya kanisa.
Kanisa, unaposimama kwenye maombi unaona kabisa hali hapa sio kabisa, lakini Mungu anataka aone ushujaa ndani yako hata katika ugumu huu unaomba. Tusio tunavutana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anachotaka akione ndani yetu. Tuombe hata kama tunaona hali ni tete, kwa sababu hali tete tunayopitia Yesu mwenyewe anaiona. Hivi ni kitu gani kinachomficha Mungu? Mawazo yetu tunafikiri vibaya kwamba Mungu hapa haoni. Mungu, nikwambie, wakati ambao mimi napitia shida ya kufunguliwa, nilipitia shida kweli kweli. Shetani alikuwa karibu na mimi, anahakikisha wewe ni wewe kiri tu kwamba Yesu hawezi kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mchezo wa shetani. Anakukiri, anataka ukiri, anakusonga na kusonga na kusonga kwamba Yesu hawezi, Yesu hawezi kukutoa hapa, Yesu hawezi kukutoa. Yeye anataka ukiri ulihalalishe kabisa. Na wewe ukishalikiri tayari umeshatoka kwenye mstari. Kwa sababu wokovu kama wokovu tunaupata kwa kumkiri Yesu. Ina maana utakapokiri na kumkana Yesu tayari na wewe umeshatoka. Kumbuka Petro alimkana Bwana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ilimbidi tena Yesu arudi tena kumkirisha mara tatu. Sasa wewe, mimi na wewe, adui anatafuta kutufisha, kutukata, tutoke kabisa, kanisa lisionekane duniani. Lakini shauri la Bwana kanisa lisimame duniani, kanisa lisimame imara, na shauri la Bwana kwamba hawataondolewa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kanisa anatafuta, shetani anatafuta kulipoza, anatafuta kuua ile imani, ile nguvu ya imani. Ndio maana unakuta Mungu akisema na wewe kwamba nitakupatia kitu fulani, hivi kweli ili litatokea shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tuamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wanaomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingiza shaka ndani yetu, tunakosa yale ambayo tuliyokuwa tunahitaji. Yeye Mungu ameshasema kabisa, yaani Mungu amenyoka, neno lake limenyoka. Anaposema kwamba mimi watu ambao wanaositasita siwafurahii, hawafurahii kweli. Sasa wakati ambao mimi napita hapo, shetani anapambana, anapambana, ile nguvu ya Mungu kwa neema tu ya Kristo nakataa. Nasema Mungu Bwana amenipigania kwa mambo mengi, Mungu Bwana amenivusha kwa mambo mengi, wala sitakaa na mimi kama nikufa nifie hapa hapa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema shetani unitoi kwa namna yoyote, unitoi hapa, sitamkana Yesu. Najua Mungu atanitetea kwa hili. Na kama kupita kweli nimepita, na kama kupita mahali pagumu nimepita, lakini Mungu hakuwahi kuniacha hata kwa siku moja. Kama angeniacha ningekuwa sipo. Kama ni vita, iliinuka vita kijiji kizima, walialikana mataifa kwa mataifa, wengine walialikana mpaka watu wa kuzimu, lakini mkono wa Bwana ulio wenye nguvu uliingilia kati, ukakatilia mbali majeshi yao, kama vile alivyopigania wana wa Israeli akawakatilia mbali majeshi ya Farao katika bahari, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kumbe Mungu anatakiwa tumwamini siku zote, hata kama tunapita kwenye magumu, yupo, yupo, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Samueli. Muda wote, muda siku zote sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua kitabu cha Samueli 17 mstari wa 38 hadi 51. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38.
Tasoma.
Amina. Naomba usome kwa kasi.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kabisa ni habari ya Daudi na juu ya Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi yupo katika ufalme wa Mungu, yupo upande wa Mungu aliye hai. Na huyu nani Mfilisti yuko upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamwona hapa Daudi kabla yote alipopewa taarifa na baba yake apelekee chakula ndugu zake, alipofika akakuta majeshi yamejipanga huku na huku, na huyu Goliath alisimama kwa ajili ya kuwatukana wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposimama kwa ajili ya kuwalani na kuwatukana, hakuna hata mmoja aliyekuwa na ujasiri, aliyekuwa na ushujaa ndani yake kwamba ainuke afanye vita na huyo Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa na imani. Kwa sababu gani? Alijua kabisa Mungu aliyemwokoa na simba kule porini, Mungu aliyemwokoa na dubu ndiye atakayemwokoa hata juu ya huyu Mfilisti. Alikuwa na imani juu ya Mungu, lakini ujasiri wa Daudi ndio uliomfanya asimamie kile anachokiamini, na ushujaa ndio ulienda kutimiliza kwamba lazima huyo mtu anguke, hawezi kutukana majeshi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona kabisa Mfilisti aliposimama kwa ajili ya kutukana majeshi ya Bwana, taifa lote lilinyamaza kimya. Hakuna aliyekuwa na ujasiri ndani yake, hakuna aliyekuwa na nguvu ya kusimama ili apambane, kwa sababu vita ile ilikuwa ni ya rohoni. Kwa sababu yule Mfilisti aliposimama kumlani Daudi, alimlani kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapomuinua mtu wake kufanya vita na wewe, mtu huyo hawezi kuinuka kwa nguvu yake mwenyewe, Ndani yake anakuwa na nguvu ya kishetani, na shetani ndiye anayefanya vita na wewe. Na wewe Mungu anapokuwa ndani yako anakupa kushinda, kwa sababu yeye yuko juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa nani? Tunamwona kabisa Daudi amechukua mawe yake malaini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naona nakwambia vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Hivi kibinadamu mtu ambaye ametamkiwa hapo sifa za kusema kwamba huyu ni shujaa, huwezi kupambana naye, tokea ujana wake anafanya vita, wewe ni mtoto mdogo, mashujaa ameshindwa. Hivi kweli kwa mawe matano, kama si nguvu ya Mungu iliyohusika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alitambua, mimi siui kwa upanga, Bwana haui kwa upanga wala haui kwa majeshi, yeye kwa mkono wake atamuua huyu Goliath ambaye anayetukana taifa lake la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watu wanaosimama kufanya vita na wewe. Kama ukijua kabisa Mungu hatanyamaza, yeye amesema hatanyamaza wala hatatulia. Vita inapoinuka juu yako, mbinguni hawatulii wewe. Mbinguni wanasimama kuhakikisha hii vita tutasimama mpaka tupate ushindi. Hatuwezi kuaibisha ufalme wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke, kijana, mbaba, watoto, lazima tuwe na ushujaa ndani yetu, tuwe na ujasiri, tuweze kuvipiga vita vilivyo vizuri, tukailinde imani, tusiwe watu wa michanganyo, tukatae anasa, tukatae dunia, tukatae matendo yanayotutenga na uso wa Mungu. Tutauona ushindi wa Bwana ndani yetu, tutauona ushindi wa Bwana. Michanganyo inatutoa kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Michanganyo inatutoa kwenye kusudi la Mungu. Michanganyo inatuchelewesha kuingia kwenye hatima. Michanganyo inatuchelewesha na tukiendelea tutaachwa. Niliwahi kusikia ushuhuda wa Daudi, nikasema Mungu naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Hofu kubwa ilitanda, nikasema Yesu nisaidie. Akaniambia niliona katika maono kwamba tupo kwenye usafiri, katika kutembea, yeye ndiye aliyekona, afu yule aliyekuwa anaendesha ni mtu aliyekuwa yani mfano wa shaba, yani uliosuguliwa sana. Yani akazungumza yale maneno akamaliza, akasema nikaona tukaanzia Dar es Salaam, nikaona Waislamu wengi wameingia kwenye ile safari, wameingia wengi wa kutosha. Tukaja hadi paka kwenye kanisa langu. Tulipofika kwenye lile kanisa langu, walioingia ni wachache, wengine ndio wanakimbia bafuni, wengine mavazi yao yana madoa madoa, wengine wamechafuka vibaya. Wanasema mbona niliwafundisha kanisa, mbona niwaelekeza habari za Mungu, imekuwaje? Akasikia sauti kweli kinamwambia tuondoke, yoyote ambaye hajajiandaa wabaki, waliojiandaa waingie ondoke. Lakini kusema ukweli, aliposema Waislamu ndio watakaoingia, nilijua kabisa Wakristo sisi tuna asili ya kulizoea neno la Mungu. Hawa watu wa upande wa pili wanapolipokea neno wanalishikilia kisawasawa, wanalikamata kisawasawa, na matokeo watu wanamwona Mungu. Sasa Mkristo wewe ukiona kidogo umeshinda kuimba, Mkristo wewe ukiona kidogo umesusa, shetani hajawahi kususa hata siku moja. Wakati ule muda ambao unasusa wewe, yeye ndiye anapotenda kazi kiasi kubwa sana, na matokeo yake anakushinda mbali. Kataa hiyo hali ya kususa, kataa hiyo hali ya kuzila, kataa hiyo hali. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kataa hali ya kubeba uchungu wewe, kataa. Shetani anakuchelewesha, adui anakuchelewesha, adui anakuchelewesha. Kataa mpendwa, haleluya. Adui anakuchelewesha tu, hata siku moja hujawahi kuona shetani amesusa. Utampona leo, utampiga leo, kesho anainuka tena, kesho anajipanga tena na majeshi, kesho anajipanga tena na majeshi, ili kuhakikisha anakutoa kabisa kwa Mungu. Sasa wewe ukisusa, hasara kwako mwenyewe, hasara kwako mwenyewe, kwa sababu kama ni adhabu Yesu alishachukua, kama ni aibu yako Yesu alishaibeba, kama ni matukano Yesu alishachukua. Yesu aliziatua, Yesu alitukanwa, Yesu alitolewa mate, Yesu alikataliwa. Ni pito gani ambalo Yesu hajapitia? Nilisoma kitabu cha Mhubiri nikaja kujua, akasema hakuna jambo jipya Jua jambo unalopitia wewe, mataifa wengine walishapitia, watu wengine walishapitia, watu wa mataifa na watu wa jamaa, kila lugha walishapitia. Kwa hiyo hakuna jipya duniani. Kaza buti, songa mbele. Mtu yeyote asikupunguzie mwendo, mtu yeyote asikupunguzie mwendo. Songa mbele mpendwa, kwa sababu mbingu hutaenda na mtu yeyote. Kila mmoja atasimama, ataeleza mambo yake mwenyewe, atazungumza habari zake mwenyewe. Hutaenda na mama yako, hutaenda na mjomba wako, hutaenda na mume wako, utasimama wewe mwenyewe mbele za Mungu, maana Bwana yuko karibu, anakuja kama shujaa ili kuhukumu ulimwengu, ili kuhukumu dunia, ili kuhukumu mataifa, waliomdhihaki, waliomtukana, waliomwaibisha, atakwenda kuwahukumu. Mbingu lazima ziseme. Kama ni ushahidi upo kila mahali. Mbingu zenyewe ni shahidi, zinarekodi kila kitu tunachoishi hapa duniani. Utasema umejificha leo, utasema uongo, utasema bahati mbaya. Mungu mwenyewe anaona nje wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asijeweka sheria alafu urudie mama, alafu sema Mungu mwenyewe anaona atanihurumia. Wewe mbinguni haingii kinyonge, hawaingii wanyonge, wanaingia wale mashujaa, mashujaa wa imani, mashujaa wa imani, mashujaa wa imani ndio watakaorithi mbingu, ndio watakaorithi mbingu. Changamka mpendwa, changamka kanisa, muda umekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuamkia, jana kuamkia leo, kitu ambacho Mungu ameniambia, mwanangu, hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo watu wanajipenda wenyewe, watu wasiotaka suluhu, watu wasiosamehe, watu wasiotii wazazi wao, watu ambao wanapenda magomvi. Kama upo miongoni mwao, acha kabisa. Bwana amenena kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajichelewesha kwa mizigo, vitu vidogo vidogo tunavyodharau. Ni kweli unaweza kufanikiwa kuacha uzinzi, ni kweli unaweza kufanikiwa kuacha tamaa, ni kweli unaweza kufanikiwa mambo ambayo unaona ni makubwa makubwa, lakini vitu vidogo, umbea tu. Jana niliwahi kusikia ushuhuda wa Moses Krola ya kwamba mama yake aliingia katika jehanamu ya moto kwa sababu ya ugoro. Ugoro, vitu vyote kapona, ugoro tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Mungu alikuwa anamwambia, mwambie mama yako aache ugoro, mwambie mama yako aache ugoro, mama yake mwambie aache ugoro. Lakini mama yake alishupaza shingo, alikataa. Baadaye alipokufa Moses Krola akamsihi Mungu sana, mwambie mama yangu kaelekea wapi, ndio kumuonyesha. Alilia sana kwa uchungu. Nilimwambia abadilike, akakataa. Kwa hiyo ugoro unaweza ukaona ni kitu kidogo tu, lakini mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Wakristo tusije tukalewa neema. Neema ipo, lakini neema inaweza kaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoendelea kushupaza inaweza kaondoka. Ndivyo alivyofanya kwa Sauli. Alipokaidi akaondoa utukufu wake, akamweka Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuonya Eli, alipokataa kuonyeka, akaondoa utukufu juu ya nyumba yake, wote wakakatiliwa mbali siku moja. Kwa hiyo ni vizuri sana tusimame katika imani, tusimame na ujasiri. Kikubwa kabisa, Yesu ameniambia kwamba ninawapenda, waambie watu wangu ninawapenda. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba Yesu anakupenda. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Tusimame. Asante.
Mengine kwa Bwana Yesu. Ujumbe mzuri sana. Sema ujumbe mzuri sana. Heri mwenye masikio ya kusikia kile Roho anachonena na kanisa lake. Ukisema ni amenena na Mama Eliza, imekula kwako, lakini mimi nimeona ni kama Roho wa Mungu amenena na kanisa lake. Kwa hiyo yashike yale ambayo umefundishwa, yashike yale ambayo Mungu amekuambia. Tengeneza ndani yako. Amina. Inua mikono yako juu. Ni kweli kila jambo litapita, lakini neno la Mungu ndio litakalokuhukumu. Usiseme mimi nilikuwa busy kwa sababu ya ajira. Utasema siku ile mimi nilikuwa busy kwa sababu nilikuwa natafuta maisha. Neno la Mungu, kile ambacho Mungu amekisema ndicho kitakachokuhukumu mwanadamu. Usiseme mimi nilikwazwa sana na maana nikashindwa kutumikia. Neno la Mungu litainuka na kuhukumu mwanadamu kwamba ulishindwaje? Mbona mimi nilikwazwa zaidi. Ukusoma Isaya iliandikwa, alidharauliwa na watu, alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, lakini sikuacha kazi ya Mungu. Watasimama mitume kama Daudi, kama Paulo, atasema mimi nilikuruka barabarani, mimi nilipigwa viboko 39, 40 kasoro moja, lakini sikuacha kumtumikia Mungu, sikuacha kufanya kusudi la Mungu. Watasimama mitume akina Petro, watasema mimi nilidhihakiwa na kabila langu na taifa langu, walinidhihaki, walinitenda mabaya, lakini sikuacha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe tutajieleza nini? Hatutahukumiwa kwa sheria ya nchi, hatutahukumiwa kwa tabia za nchi, tutahukumiwa kwa neno la Mungu, na neno la Mungu limegusa kila mahala. Nasema mimi nilizini kwa sababu Mungu aliniumba vizuri sana. Nilikuwa nikipita watu wananihitaji, wanaume wananihitaji, nilishindwa kuyakabili hayo majaribu. Watainuka warembo wazuri zaidi, akina Esta watasema mimi nilikuwa ni mrembo, nilikuwa ni malkia, sikulelewa na baba yangu wala mama yangu, alinilea mjomba wangu, lakini nilisimama kwenye sheria za mjomba wangu. Wewe mwenzangu, ulilelewa na mamako na babako, ulishindwaje kuyashika mafundisho ya Bwana? Mbona yaliandikwa, ishike sheria ya mama yako, yasikilize mausia ya baba yako. Wewe ulishindwa wapi? Mimi hata baba sikumjua, maana nililelewa na mjomba aliyeniambia mjomba yalinifanya leo niko mbinguni. Wanadamu hutakuwa na kujieleza, neno litasimama, neno litasimama. Utasema mimi nilikuwa kipofu, na maana nilishindwa kukuabudu Mungu, nilikuwa sioni, wa kunipeleka kanisani alikuwa hayupo. Watainuka kina Bartimayo kipofu, wanasema mimi nilikuwa kipofu pia, lakini niliposikia habari za Yesu nilipaza sauti, niliita Yesu mwana wa Daudi nirehemu, nikapata msaada, wakanisogeza kwa Yesu. Wewe ulishindwaje ndugu yangu? Utasema mimi niliolewa na mwanaume mkorofi, mume wangu alikuwa mkorofi sana, alikuwa hataki nisali. Akainuka Abigaili akasema mimi niliolewa na Nabali. Maandiko yalimshuhudia Nabali alikuwa mpumbavu, lakini mimi sikumwacha.
Bwana, tutajitetea wapi ndugu yangu? Utajitetea wapi ndugu yangu? Wengine mmeonja neema ya Mungu, wengine mmeonja vipawa vya Mungu, wengine mmeuona mkono wa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema kama mambo yaliyotendeka kwako yangetendeka Sodoma na Gomora, mpaka leo Sodoma na Gomora ingekuwepo. Wengine mmeona mkono wa Mungu kwa macho ya mchana, mmemwona Mungu akifanya kwa macho ya mchana. Mungu anasema mambo yaliyotendeka kwako yangetendeka maeneo mengine, yangetendeka katika ile dunia ya kwanza, mpaka leo dunia ya kwanza watu wasingeangamizwa kwa maji. Utajieleza nini kwa Mungu? Utasema nini kwa Mungu? Utasema mimi nilikuwa busy na biashara kwa sababu nilikuwa na maisha magumu, kwa hiyo nilikuwa busy sana Mungu kutafuta ili niwe na maisha mazuri. Watainuka mama mjane, mama ambaye aliishi kwa tumaini, aliishi kwa imani kama tulivyofundishwa. Akamwambia mimi nilikuwa ni mjane, nilikuwa sina mume, nilikuwa sina watoto, nilikuwa mjane. Katika ujane wangu nilimtafuta Mungu, niliutafuta uso wa Mungu. Hatuna cha kujieleza, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, tulichofundishwa kitasimama. Utasema mimi nilikuwa busy na masomo, nilikuwa nasoma, nilikuwa sina muda wa kufika kanisani, nilikuwa nasoma. Wakainuka wenye hekima, madaktari kama kina Luka, akasema mimi nilikuwa tabibu, nilikuwa. Visingizio ni vingi, visingizio ni vingi. Anasema nashindwa kumtumikia Mungu, mimi ni mjane. Lakini tumeandikiwa habari za mama mjane, pamoja na ujane wake alifika mbele za Yesu na kile kidogo alicho nacho alitoa kwa Yesu. Lakini tunamwona mjane mwingine wa Sarepta, pamoja na ujane wake alitunza watumishi wa Mungu. Tutasema nini kanisa la Mungu? Ni bora tungehukumiwa na sheria ya mataifa. Sheria ya Umoja wa Mataifa ina heri. Sheria itakayotuhukumu ni neno. Neno ndilo litakalosimama. Neno ndilo litakalosimama. Orise. Orise. Hakuna cha kujitetea. Yote tunayotakiwa kuyafanya tumeandikiwa. Yote tunayopaswa kuyatenda tumeandikiwa. Utasema mimi nilikuwa kijana handsome, wanawake walikuwa wananigombania. Mungu, mimi ningewakwepaje? Walikuwa wananigombania wengine wenyewe, wananitaka wenyewe, wananipa hela wenyewe. Atainuka Yusufu atasema mimi nilikuwa mzuri, hebu nitazame nilivyo, lakini nilikimbia zinaa. Wewe ulishindwaje? Mimi na uhandsome wangu nilikimbia zinaa. Una pa kujitetea mwanadamu. Kwa maana leo laiti ungejua yale yaletayo amani, ungechakaza maisha yako, ungempa Yesu haya maisha, ungesimama na Yesu. Hakuna, tumezungukwa na wingi wa mashahidi. Wako mashahidi mbinguni, wameishi katika dunia hii, waliushinda ulimwengu. Mimi na wewe tunashindwa wapi? Yusufu atasema mimi nilikimbia zinaa, nilikuwa kijana mzuri, mama wa matajiri walinitaka, mama wa Potifa alinitaka, lakini nilikimbia zinaa. Sikuangalia gharama ambayo ilinikoti, niliwekwa jela kwa sababu ya uongo wa yule mama, kwa sababu nimekataa kuzini naye, nilikimbia. Wewe kijana wa leo utashindwa wapi? Na wengine mnajijua, mnatumia nguvu nyingi sana kuifanikisha zinaa. Yusufu alitafuta yeye, alitafuta yeye, alifuata yeye na mama wenye hela, wake wa wakuu, lakini alishinda zinaa. Na mikono yako juu, sema damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inisafishe, initakase, inioshe roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, nitakasike kwa damu ya Yesu, nioshwe kwa damu ya Yesu. Ninasogea mbele zako ee Bwana Yesu, ninanyenyekea asubuhi ya leo, Mbele zako na si rehema zako. Naomba huruma zako. Kumbuka rehema juu ya maisha yangu, kumbuka rehema juu ya ndoa yangu, kumbuka rehema juu ya umama wangu, juu ya ubaba wangu, juu ya uzee wangu, juu ya ukaka wangu, juu ya ujana wangu, juu ya usichana wangu, juu ya utoto wangu. Rehema zako ninazihitaji, huruma zako ninazihitaji. Kwa damu yako ya Kalvari iliosha leo, ilisafisha leo, ilitakasa leo, nitakasike kwa damu ya Yesu, nisafishwe kwa damu ya Yesu, na si rehema. Naomba rehema, naomba toba kwa moyo wa kiburi nilio nao. Nimeshindwa kuwasamehe wengine, nimeshindwa kuwarehemu wengine, nimeshindwa kuwachukuliana na watu wengine, pamoja na neno lako kuniambia nichukuliane na wengine, nimeshindwa, na si rehema na si toba. Naomba msamaha kwa jina la Yesu. Nimekuwa mwanadamu mwenye visingizio vingi, mwenye sababu nyingi, nimeshindwa kukaa na ndoa yangu, kukaa na mume wangu, kukaa na mke wangu, nimeshindwa kuyabeba madhaifu ya mume wangu, ya mke wangu. Rehema zako ninazihitaji, huruma zako ninazihitaji. Nimekuwa mpito kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya ibada. Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha. Damu yako inene kinyume cha mawazo yangu niliyowaza nikiongozwa na yule adui. Mawazo yangu yaliyo kinyume na sheria zako, ninatubia kila makosa, kila uovu niliyoutenda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatetemeka juu ya neno lako, ninatetemeka juu ya sheria yako, ninaogopa hukumu zako, ninaogopa hukumu zako. Naomba neema yako ije juu yangu, neema ya wokovu ije juu yangu, neema ya wokovu ije juu yangu. Nirehemu Bwana, nisamehe Bwana, nitendee sawa sawa na uaminifu wako na huruma zako na rehema zako. Kama kanisa tunatumia uovu, tunatumia makosa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama familia, kama wanandoa, tunatumia uovu, tunatumia makosa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi binafsi ninatumia uovu wangu, dhambi zangu, makosa yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pondeka mbele za Mungu, pondeka mbele za Mungu, pondeka mbele za Mungu. Mwambie Mungu aondoe moyo wa jiwe ndani yako, moyo wa ukaidi, moyo wa kiburi, moyo wa kushupaza shingo, moyo wa kujiamini kuona tunajua, moyo wa kutaka hata kumfundisha Mungu, kumwelekeza Mungu. Mwambie Mungu, nimetambua maovu yangu, nimetambua dhambi zangu, hii mbele yako daima, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimejihesabia haki, nimejiona niko sawa, lakini leo neno lako limeniweka wazi. Nimejijua kumbe ni mtupu, nimejijua kumbe sistahili mbele zako, na si rehema zako. Nashuka na kunyenyekea kwako. Neema yako iniokoe, neema yako inibebe, neema yako inistahilishe, neema yako inistahilishe, neema yako inistahilishe. Kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Sheria zako Bwana Yesu ziandikwe ndani ya moyo wangu. Utukufu wako Bwana Yesu usiondoke juu yangu, usiondoke juu ya familia, usiondoke juu ya kanisa, usiondoke juu ya ndoa yangu. Utukufu wako Bwana usiondoke ndani yangu. Nipe macho ya kuona, nipe macho ya kuona, nipe macho ya kuona yanipasayo kuyaishi. Asante Yesu.
Asante mfalme wa amani, asante unayetupenda, asante uliotuagizia unatupenda. Ni kweli hujawahi kumwacha mwenye haki wako, ulitupenda kabla hata hatustahili, hata hatufai, ulitupenda ukatufia Kalvari. Hilo tunajua unatupenda, viumbe vyote vinajua unatupenda, maana kwa kufa kwako msalabani ulikuwa ni ukombozi wa dunia, ulikuwa ni ukombozi kwa kila mwenye mwili. Ni kweli unatupenda, ni kweli unatupenda. Pendo lako lilidhihirika pale msalabani, pendo kuu lilionyesha pale msalabani, pendo kuu lilimwagika pale Kalvari, pendo ambalo hata mama yangu hawezi kufanya, hata baba yangu hawezi kufanya, hata mume wangu, mke wangu hawezi kufanya. Pendo kuu lilionyesha Kalvari kwa kutoa uhai wako kwa ajili yangu, kwa kumwaga damu yako kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Tafakari kile ambacho Mungu amezungumza na wewe asubuhi ya leo. Tafakari kile ambacho Mungu amekufundisha asubuhi ya leo. Usijihesabie haki mwanadamu. Mbingu ni takatifu sana, viwango vya utakatifu havijawahi kushuka, havijawahi kupungua, havijawahi kupungua. Vile uonavyo wewe ni tofauti na akuonavyo Mungu, ni tofauti na anavyokuangalia Mungu. Wewe unajiona sawa kwa sababu kila mahali pako sawa, lakini mbingu zinakuangalia, zinaona lini utatengeneza njia zako, lini utaacha njia zako. Tunapohubiriwa neno la Mungu kama hivi, tafakari njia zako. Yesu alisema makahaba watatutangulia katika ufalme wa Mungu, maana wao wanapolisikia neno la Mungu wanapondeka, anapobadilika tumani tena kurudi kule Mungu alikomtoa. Lakini wewe unajihesabia haki. Wako wengine wanasema mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Ndicho kilichowaponza wana wa Israeli. Walisema sisi ni wana wa Ibrahimu, sisi ni wana wa Ibrahimu. Wokovu na utukufu ukaondoka kwao ukaenda kwa mataifa kwa ajili ya kujihesabia haki, kwa ajili ya kujihesabia haki. Mbele za Mungu hatujihesabii haki. Mbele za Mungu hakuna mwenye anayeweza kusimama mbele yake kwa haki yake. Ingekuwa ni hivyo asingekufa kwa ajili yetu. Yeye ni mwaminifu. Anasema mkizijua, mkiyatubia maovu yenu, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, hata atusamehe, hata aturehemie. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana. Usiimbe kama tu kuimba, imba utambue kwamba kuna siku utakusanyika mbele za Mungu. Ujue kabisa kuna siku hicho unachokiimba kitatokea. Utasimama wewe peke yako, hakuna mtu wako, hakuna mume wako, hakuna shangazi yako, peke yako mbele yako za Bwana Yesu. Alafu maisha yako yote yatamulikwa, itakuwa ni kama picha inayoonyesha yote uliyoyaishi duniani. Itakuja picha hii itaondoka, itaingia hii. Utakuja ukatili unaofanya duniani utaondoka. Utakuja uzinzi unaofanya duniani utaondoka. Utakuja unyama uliofanya duniani utaondoka. Picha zitakuwa zikigongana mbele yako. Upande huo umesimama maukiwa yake, upande huu uko peke yako, alafu wimbo huu utaimbwa.
Wimbo huu utaimbwa na malaika. Siimbe tu kama unaimba. Sitangazi dini, hatutangazi dini. Tunahubiri kile mbingu kinachotaka usikie saa hii. Saa hii, sio kesho, saa hii. Saa hii. Maana mnajua kuimba, hujui kutafakari njia zenu. Unajua kuimba, hujui kutafakari wimbo huu unanirudiaje mimi mwenyewe. Anasema kidole kimoja tukienda mbele, kuna vidole vingi vinarudi kwako. Unapoimba vidole vingapi vinaimba na wewe? Iko siku ya kusimama kwenye kizimba cha mbinguni, kwenye meza ya Bwana, mbele ya mhukumu wa haki, akikutazama picha na matendo yako zitakuwa zinafululiza, inatoka hii inaingia hii, unaingia huu, unatoka huu, uongo wako unaingia na kutoka, shuhuda zako zinaingia na kutoka. Saa hizi ni rahisi kusema mbele ya mchungaji kwamba mimi njia zangu nimezichunga, lakini mchungaji Yesu utamwambia wewe, mbingu zitashuhudia, ardhi zitashuhudia. Ardhi zitasema alikanyaga hapa akikunena vibaya, alikanyaga hapa akisema matendo ya shetani, alikanyaga hapa akinena ukatili, alikanyaga hapa akitukana, alikanyaga. Tumezungukwa na kundi la mashahidi wengi. Bado vinywa vyenu vinanena uongo, bado mioyo yenu haijatahiriwa. Mtamweleza nini siku ile? Bado tunaipenda dunia kuliko kumpenda Bwana. Pendo la Bwana haliko ndani yako. Bado tunaonekana ni wanafiki mbele za Mungu.
Watakusanyika mbele
Watakusujudu. Tutalia tutamsifu Baba, tunakutukuza kwa sababu unatupenda. Kama si upendo wako ulioonyesha pale msalabani, tungekuwa wapi leo? Dunia ingetumeza, shetani angetumeza na kutufanya wengine wachawi, angetufanya wengine waganga wa kishetani, angetufanya wengine walawiti, wasagaji na mashoga, angetufanya wengine ni watu wenye roho mbaya. Lakini pendo lako kuu lilimwagika pale Kalvari, limetupa neema ya kujua, neema ya kutambua njia zako, sheria zako, hata kusimama mbele yako kukuabudu wewe. Tunapokea neema hii kwa mikono miwili, kwa moyo wa shukrani. Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Asante Yesu.